Ule wizi wa vitambulisho huku ndio umeshamiri, naambiwa. Sasa nasikia wenye mashimo wanapelekewa vile vitambulisho feki, wanaambiwa toa milioni 20, alafu wewe utajua utauzaje. Sasa uongo. Au wengine walinionyesha jana usiku, anasema mimi nimelipishwa milioni 40, nimeshindwa hata kuviuza, viko vimejaa tele. Jamani, huu sio wizi ni nini? Huu sio wizi ni nini watu wa Bulyanhulu? Vitambulisho kuna mwenye nacho hapa? Anionyeshe. Kama unacho naomba unionyeshe tafadhali. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, kama unacho naomba unionyeshe. Asante, asante. Sasa ni cha kwako. Aya, mpe bwana, mpe, mimi sitaki kukigusa, laana tupu. Laana ya Magufuli. Sasa wewe bwana wewe, ni cha kwako au sio? Ni cha kwako eh? Sasa hebu tuambie, wewe unaitwa nani? Kaka, hebu usizungumza kwa sauti. Amri Ausi Saidi, tuambie kama kuna jina lako kwenye kitambulisho hiki. Kitambulisho gani kisichokuwa na jina? Ngoja, ngoja, twende taratibu. Kitambulisho gani kina picha yako kaka? Kitambulisho gani kisichokuwa na picha? Ehe, niambie, wewe unakaa wapi? Unakaa Kakola hapa. Niambie kama hicho kitambulisho kinaonyesha kwamba unakaa Kakola. Ulizaliwa mwaka fulani au sio? Kina mwaka wako wa kuzaliwa? Kina sahihi yako? Nyie watu wa Kakola hamjawahi kuwa na vitambulisho? Umekinunua shilingi ngapi kaka? Umekinunua 20,000 sio? Wamekupa risiti? Mmepewa risiti nyie mliouza vitambulisho? Sasa mnafikiri hiyo hela imeenda wapi?
Tena kama hauna ufanyi kazi siku hiyo.
Mnafikiri hiyo hela imeenda wapi?
Unabebea.
Sikilizeni. Magufuli anatembea na msafara wa magari ya kampeni yako karibu 200. Mnafikiri amenunuliwa na hela gani? Kitambulisho hakina picha, hakina jina, hakina anwani, hakina mwaka wako wa kuzaliwa. Kinaonyesha unafanya kazi gani kaka?
Hata kama
Sasa ndio pesa yao ya kampeni. Vitambulisho hivi, biashara ya vitambulisho, wizi mtupu, wizi, hela ya kampeni, hela ya Magufuli.
sawa kabisa ya kampeni sawa.
Ndio maana ukisoma ile kisheria walikileta mwezi wa kwanza mwaka huu, kinasema mkusanyaji rais au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkurugenzi. Sasa tangu lini rais huwa anakusanya mapato nchi hii? Tangu lini mkuu wa mkoa ni mkusanya ushuru nchi hii au mkuu wa wilaya?
Kazi gani?
Nafahamu hata wakurugenzi wanakusanya mapato, lakini huwa wanatoa risiti za halmashauri. Hii ambayo haitolewi risiti ni mapato ya nani haya?
Baada ya risiti ni fimbo, baada ya risiti ni fimbo.
Sasa nisikilizeni. Nayasema haya ndugu zangu kwa sababu tarehe 28 mnaenda kupiga kura. Tukichukua serikali, kesho yake vitambulisho hivi sio tu kwamba vitapotea, lakini kila mwenye nacho kitunze, usikipoteze.
Sawa kaka,
Tutavikusanya nchi nzima kwa sababu ni biashara haramu imefanyika nchi nzima.
waambie, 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 waambie,
Alafu tutawaambia waliokuwa wanakusanya hizi pesa, rudisheni pesa za watu. Rudisheni pesa. Mnanipata? Kwa sababu ni wizi, wizi, Wizi.
Kamba hapa nyekundu boda.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nazungumzia habari ya hii wachimbaji wadogo.
Unabebea
Huu utitiri wa kodi, kodi kwenye mfuko, hujui kama kuna dhahabu, kodi mwaloni, kodi kwenye krasha, kodi kwenye kuuza na kwa dila. Tupeni serikali, tupeni serikali na sawa, zote hizo tupeni serikali, tutafuta zote, tutafuta zote.
zote baba, zote.
Wewe mchimbaji mdogo kauze dhahabu kwa dila, alafu dila kwa sababu anaenda kuuza nje na wapi, huyo ndio tutamtoza sisi kodi.
Asante baba, asante baba.
Unanipata? Wachimbaji wadogo wa nchi hii, wachimbaji wadogo wa nchi hii wamehangaika sana, miaka nenda rudi. Tutawaondoleeni haya mahangaiko yenu, sawa sawa. Huu ni wa miaka yote hii, wizi wa miaka yote hii wa wachimbaji wadogo wadogo tutauondoa sisi, sawa sawa. Yaani imefikia mahali ambapo sijui kama wanajua hiyo pesa, kwa sababu ya utitiri wa kodi, ule ulanguzi wa kodi, wa dhahabu, kutorosha dhahabu nje ya nchi kumerudi tena. Nasema uongo? Nani atakayekubali kuuza dhahabu yake yote hapa wakati akiipeleka Kenya au Rwanda au Uganda analipa kodi milioni 5 kwa mzigo wa milioni 100? Hapo unalipa karibu milioni 40. Nani anayekubali biashara kichaa namna hii?
Hayupo,
Mnanipata? Tutaondoa hizo kodi zote, watakaolipa madila. Hao wanaonunua kila mahali na kuuza nje, hao ndio wanapaswa walipe kodi, sio nyie watu wadogo wadogo mnajihangaisha kupata mlo wa siku moja. Mnanipata? Ili iwe hivyo tunahitaji serikali. Mnanifahamu eh?
tunalifahamu baba.
Na ili tupate serikali inabidi mkapige kura sawa sawa tarehe 28.
Sawa,
Sasa nafahamu hatuna mgombea ubunge hapa, lakini tunawagombea udiwani, au sio? Nafahamu mzee Bombeda anagombea udiwani hapa, au sio? Kuna mtu mwenye shaka na Emmanuel Bombeda? Kuna mwenye shaka na mzee Bombeda? Nani mwingine? Lunguya ni nani?
kashapita hata upingamizi hapa.
Ehe, Walunguya ni nani? Wewe wapi kaka? Shilela. Unaitwa nani kaka? Manonja. Watu wa Shilela mko hapa? Kuna mgombea wangu hapa anaitwa Manonja, mnasemaje?
Hana upinzani,
Yuko vizuri eh? Na wewe kaka ni wa wapi? Wa Bugarama. Hapo. Hapo karibu na Ilogia. Na wewe unaitwa nani? Jamani, diwani wangu wa Bugarama Stefano Matinde, nyie mnasemaje?
hana upinzani, hana upinzani.
Yuko sawa sawa? Nani mwingine anagombea hapa?
Vizuri.
Yuko vizuri eh?
Hey.
Haya. Sasa kwa sababu hatuna mgombea ubunge, inabidi twende kwenye kura ya rais, au sio?
Sawa,
Na kura ya rais ni kati ya Magufuli aliyekuwa waziri wakati mnateswa hapa, wakati watoto wenu wanafukiwa hapa, wakati ndugu zenu wanakufa hapa.
sawa.
Magufuli alikuwa waziri katika serikali ya Ben Mkapa. Sawa? Mliondolewa na serikali na Magufuli alikuwa kwenye serikali hiyo. Aliwahi kusema neno lolote? Amewahi kusema neno lolote juu ya mauaji ya Bulyanhulu akiwa rais? Amewahi kuzungumzia habari ya fidia ya watu wa Bulyanhulu?
Anasema
Amewahi kuzungumza habari ya kodi mnayolipishwa sasa?
hajawa hata kuja huku.
Sasa mimi nagombea na Magufuli, sawa? Ni ama za Magufuli ama za Tundu Lissu, sawa sawa. Mimi nimesema hadharani, kilio cha Bulyanhulu nitakifuta machozi mimi.
Sawa,
Wote walioumizwa Bulyanhulu nitawafidia mimi.